Flora bibia. Samahani, naomba tuongee. Kwanza kabla yote naomba nikupongeze.
Kwa hiyo wewe ndio mwizi wa wanaume za watu, si ndio? Eh? Unajua kama ni mume wa mtu? Unajua? Hapana, niache nikufundishe leo. Unajua kama ni mume wa mtu?
Nuru, oa.
Eh?
Bwana.
Gwamaka, niache, Gwamaka. Niache.
Bwana, Nuru, tulia. Nuru. Basi tulia basi.
Siku ya kuja kupata bwana mimi. Yaani nakwambia nchi itajua kwamba Zawadi sasa na yeye anamiliki bwana. Hivi unajua hayo mapicha picha nitakavyoyafanya? Yaani huyo bwana nakwambia nataka kila mtu amjue.
Kwa kismati gani mpaka tushtuke? Mm? Ikiwa kaka Cholo tu hata kukuona hataki. Eh? Kwa kismati gani au unataka hebu tuache.
Hivi kumbe wewe akili una fadhila eh? Kwa hiyo wewe kwa akili yako ndugu yangu mimi ningetaka wewe wifi yangu ningeshindwa. Ha? Yaani huyo Cholo mimi mwenyewe ningemtaka angenitaka tu. Yaani mimi mwenyewe sinaga bahati ya kukataliwa.
Mungu wangu, wacha we.
Alafu mimi angenitaka na tatua angenichola tena ya usoni. Sijui unanielewa? Sema tu ni vile sijamtaka. Nikimtaka sasa sikilizia picha linalokuja. Mai wangu, picha linalokuja sio la kitokto. Nataka huyo bwana.
Taika na mabango au? Nini? Ah. Bwana unajua Zawadi mimi sipendi tabia yako hiyo ya kunishtuka kunipiga. Unajua unaniumiza.
Sasa si ugeuke uangalie.
Niangalie nini?
Hey, jamani. Geuka uangalie, kwani kuangalia pia na hela?
Kae vizuri kwanza.
Umeona yule mkaka alivyokuwa mzuri?
Namuona.
Jamani kaka ni mzuri.
Kampata wapi ile shoga yako?
Nyinyi huyu kaka kamtoa wapi?
Alafu nikwambie type zangu yule, ngoja nikuonyeshe kitu.
Unampiga picha?
Sasa
Jamani kaka mzuri. Jamani. Jamani yule kaka hapana, kaka ni mzuri Fadhila. Fadhila. Cheki rasta zake.
basi ushaanza. Huyo uliokuwa ukimwangalia bwana unaambia unataka kumpata yule, achana naye, tafuta wengine. Huyu mali yangu.
Kazi imetushinda ama kazi itatushinda.
Kweli hii kazi ni ngumu, nilikwambia siku kazi ngumu bosi. Kizito, kuna lolote?
Hatupo peke yetu.
Una maana gani kusema hivi?
Inatupaswa tuongeze umakini sana, la sivyo uwepo wetu utabainika mahali hapa.
Ina maana kuna kiumbe mwingine jamii yetu?
Ndiyo, tena yupo kule chuoni. Nimehisi uwepo wake, lakini haikuwa rahisi kumuona.
Isije ikawa unayemhisi ndo tunayemtafuta sisi.
Tunemwe sisi ni ngumu sana kumuona kwa sababu yeye ni hybrid.
Ina maana gani?
Hybrid.
Hybrid ni kiumbe aliyechanganyika na damu ya binadamu, hivyo anapokuwa mahali ni ngumu kumgundua, na ndio maana kwetu sisi inatuia vigumu sana kumfahamu, kwa sababu sio rahisi kabisa.
Na ndio maana Anatuzidi maarifa. Anapolegeza tu ulinzi wake, sisi tunamsikia kwa harufu na damu yake, lakini akiukamata tena ulinzi wake huwa hatumuoni.
Na kiumbe niliyemhisi nadhani ndio atakuwa mlinzi wake.
Njia ni moja tu ya kufanya. Inabidi mmoja kati yetu aende akakae pale pale chuo, atupe signal na taarifa zote kwa muda maalum, asirudi mpaka sisi tutapomwambia arudi miongoni mwetu, ili tufahamu mengi.
Vita mpya.
Shoga yangu, mi hata sielewi mpaka sasa hivi inavyoonekana hili swala la waganga lishafeli. Maana kila tunakwenda hola, kila tunakwenda hola. Niambie tunafanyaje shoga yangu? Hao ndio tutoke nje ya kisiwa hiki.
Tutoke tena? Ni hapa hapa kisiwani, wale watoto wadogo sana wale.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje? Inabidi tumuue Zara.
Eh? Tumuue Zara? Eh? Shoga yangu mimi na kesi wapi na wapi?
Kuna vijana special kwa ajili ya kazi hiyo tu. Kwa hiyo wewe niachie mimi hiyo kazi. Jiamini, niachie mimi.
Haya. Kwa hapo sawa. Sitaki mkono wangu uguse chochote.
Okay, ukiwa tayari utanitafuta. Kwa heri.
Haya shoga yangu.
Ehe, nishampata. Eh? Shoga yangu vipi tena sijamaliza hata kuongea nipo kwenye simu.
Hebu liangalie kaka vizuri.
Ah! Shoga yangu huyu kaka ni mzuri. Hivi unajua lile kaka ni lizuri sana. Afu mbona, hem ngoja. Mbona kama hii sehemu alopiga picha kama Marekani eh? Au wewe waonaje hapa?
Shoga yangu, inabidi nichangamke shoga yangu.
Uchangamke.
Ndiyo.
Haya, wataka kufanya nini?
Tulia.
Wataka kufanya nini?
Mama, mama. Mama, nimeshakwambia mimi sitaki mambo ya surprise mwaka huu. Mama, nakuelewa. Mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Basi ifika wakati na mimi na maamuzi yangu, nikisema hiki sikitaki, kiwe kweli sikitaki. Unajua kabisa mimi mambo ya mapatipati au mimi sipendi. Haya sawa basi, acha tuone utakavyokuwa.
Flora binti yangu, umekuwa mfano wa kuigwa kwa muda mrefu sana. Lakini kwa hili lililojitokeza, tumekaa kikao na tumejadiliana. Samani binti yangu, kanisa limeamua kukufukuza kazi mpaka hapo nitakapojiridhisha tabia yako upya.
Samahani jamani, naombeni mnisamehe, mimi sina kosa.
Flora, nakuita tena binti yangu Flora.
Maamuzi ya kanisa hayapingwi. Sasa basi, chukua barua yako.
Naombeni mnisamehe.
Chukua barua yako. Chukua barua yako.
Mama Shayo, naomba mnisamehe.
Umefanikiwa?
Hapana.
Unaonekana mwenye wasiwasi sana. Ongea, nitakusikiliza.
Zahara, umefikiria kitu chochote tofauti kuhusu mirathi?
Yaani kama ningejua utaka kuongelea hayo mambo, wala nisingekwambia uongee.
Zahara mwanangu, kuna kitu nataka kukuambia.
Mama.
Haki ya Mungu sitomwacha kamwe, nikimpata tabu nyingi nimepata mimi kutafuta. Haki ya Mola sitoa.
Safi. Ya, hakikisha lakini mwanangu unafanya mazoezi kwa bidii. Umenielewa? Yep. Alafu uchague wimbo mzuri. Unaweza ukaimba wimbo mwingine nisikie?
Baba, tatizo langu nalijua. Sina ujuzi wa kutunga na mwalimu amesema kila mtu atunge.
Wewe ni shujaa. Hmm? Ukiona mambo hayaendi, tafuta mbadala. Iko hivi. Kesho usipofanya vizuri, usiniite tena baba.
Usilie, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Yaani kumbuka kabisa, wewe ni shujaa. Usilie.
Come on, come on, darling, usilie. Darling, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa, kumbuka. Kumbuka. Hey. Kumbuka. Memory. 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 Mbona kama kali? Ukilala, you in my dreams. Memory. Ukilala uko na mimi. Memories. Kila siku you are in my dreams. My dreams, my dreams, my dreams. Memory, memory, memory. Kila siku you're in my dreams, in my dreams.
Ndugu yangu, mapenzi yatatuua.
Usitake kuniambia kwamba na wewe sasa hivi umeamua kujiingiza kwenye mapenzi.
Allah, mimi si nakwambia, ila mimi sifi. Mimi sifi kabisa, utakufa wewe.
Sawa, sikia bwana, nisikilize. Sawa bwana. Kwa sababu ushaanza porojo hapa. Una kitu gani unataka kuniambia?
Alafu mimi nachukia sana. Hivi kwa nini kwenye maisha yangu unaona mimi muongo muongo? Wenzako wote wananiamini, wewe tu peke yako.
Sawa, mimi nakujua bwana. Mimi wewe nakujua. Sawa? Yaani hakuna kitu chochote ambacho utaniambia nikakuelewa mpaka nikione mwenyewe kwa macho yangu. Hakipo.
Unaona huyu. Wahamu huyu.
Niambie unachotaka kuniambia.
Wote na mtoto sasa hivi. Na shemeji yako mmoja matata.
Eh? Yaani nipe nihadithie. Wewe mtoto ilikuwaje? Ulimpata ndo huyo nini ametuma message?
Ah, sio huyu. Hapa na calculator, sio unajua samaki hao. Unajua mahesabu ya juzi tuliopiga yale. Ya kukaa sawa. Sasa hapa na clear.
Sawa wewe bwana wewe, mimi ninachokiona hapa unataka ujifanye wewe hodari. Mimi nataka unipe huo uhodari ambao unajisifia sana hapa.
Sikiliza. Unataka nikupe sifa za mtoto? Kwanza mweupe afu na nywele nyingi. Nywele ziko hapa. Hapo bwana sikwambia vingine hapo. Mama si yupo hapa? Mimi sitaki tuzungumzie hapa. Mimi nataka nikupe ubuyu vizuri tukiwa pale.
Kwa hiyo hapa unataka kuniambia sasa hivi hapa hapafai, unataka twende pale.
Hivi vitu siri.
Mimi sina tatizo na wewe. Si unataka pale? Twende pale.
Ila nataka utangulie wewe mbele.
Ah, leo hii nyumba hauijui, unataka mimi ndo nitangulie.
Tangulia mbele, mimi napata nyuma.
Twende ukanipe ubuyu. Twende.
Kwa hiyo mnataka kunihakikishia kwamba sitojulikana kwa lolote lile endapo nyinyi mtakamatwa?
Madam, kwenye swala la kukamatwa wewe usiwaze. Sisi huwa tunachokifanya ni kuhakikisha kazi yako inaisha bila matatizo. Sihesabu na kuamini. Cha kufanya uandae pesa yetu ya mwisho baada ya kazi. Hataki longolongo. Pia utume picha inaonekana vizuri.
Sasa kwa hiyo ameondoka hata sijaongea chochote.
Hivi nyie muda wote hapa mmekaa mnamuongelea mtu mmoja tu. Zahara, Zahara, Zahara. Ina maana yeye ndo ameimba vizuri kuliko wote. Eh? Kuna yule binti anaitwa Mary. Ameimba vizuri kushinda mtu mwingine yoyote. Eh? Yule ndo alitakiwa lazima awe kiongozi wa klabu. Naenda kumpa nani?
Sasa Mr. Katembo, kama tunamtafuta kiongozi wa klabu, Kwa nini yule binti Zahara yule asiwe kiongozi? Maana mimi nina muda mrefu sana sijawahi kusikia binti anaimba kwa utaratibu na sauti nyororo kama Zahara. Mimi naona yule ndo awe kiongozi wa klabu.
Mimi pia ingekuwa tunamchagua mtu mmoja, basi binti Zahara anafaa kwa ajili aliperform vizuri kabisa, sababu ukiangalia swala zima la facial expression pale juu ameonyesha vizuri, musicality alikuwa vizuri, rhythm amefanikiwa kabisa kwenda vizuri. Na kumchagua binti Zahara haimaanishi Mary atakuwa nje ya klabu, naye atakuwemo ndani ya klabu
kabisa. Wote watakuwa ni members, ni vile tu Zahara atakuwa ndio kiongozi wa club.
Sikilizeni niwaambie hivi, mtajua nyinyi wenyewe kama awe kiongozi ni Zahara au awe Mary, ni ya kwenu nyinyi wenyewe mtajua.
Mr. Katembo, usifanye hivyo bwana. Sasa unakwenda wapi na tujamaliza? Unaenda wapi sasa?
Unajua, ukichaguliwa kuwa jaji umepewa dhamana ya kuongoza watu. Sasa inakuwaje mtu anaondoka kwenye kikao kama hicho?
Yaani anashinda kuelewa vitu vidogo tu. Wote utakuwa kwenye klabu, tunachagua tu kiongozi na nani kafanya vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kuna shida.
Hii ni dhuhari, dhuhari. Mama we, mama we. Ha! Chuki, malumbano, visasi, mapambano, mikinzano kila kukicha,